Anza kunudhumu kwa isimu yake Karima, Mola mtukufu wa milele mwenye dawama. Zimewaenea watu wote zake neema, swala na salamu kwa Mtume.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, leo kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutaweza kuzungumzia historia fupi ya Madrasatul Nnur al-Islamiyya, madrasa ambayo ipo katika mkoa wa Mjini Magharibi katika nchi ya Zanzibar, katika mtaa unaoitwa Mkunazini au jina maarufu wanaita Ukutani. Historia ya Madrasatul Nnur al-Islamiyya imeanzishwa na loasis madrasa hii ni almarhum Sheikh Abdullah bin Abubakar bin Abdullah Bakathir, na yeye mwenyewe Sheikh Abdullah au Ustadh Murabbi kama alivyokuwa akiitwa na akitambulikana na wengi, kwa maana alikuwa ni ustadhi wa kulea. Alianza kusomesha katika mwaka huo tarehe 1 Machi mwaka 1967, na alianza kusomesha, aliajiriwa katika Masjidi Hanafi ili awasomeshe watoto wa jumuiya ya Sunni Kachi ambao ni jamii ya Masjidi Hanafi. Kwa hiyo alianza kuwasomesha watoto hawa, lakini kila siku zilipokwenda mbele, basi na wanafunzi walikuwa wakiingia katika madrasa hii na wakaingia wanafunzi wa makabila mbalimbali. Kwa hiyo akaendelea kuwasomesha na makabila mbalimbali katika kuanzia mwaka huu 1967. Na Maalim Abdullah bin Abubakar bin Abdullah Bakathir yeye ndiyo muassis wa madrasa hii. Na historia ya madrasa hii ilianzia katika msikiti unaitwa Masjid Hanafi, na baada ya muda wanafunzi walipoongezeka, alianza maalim kusomesha takriban wanafunzi 50, lakini baadaye wakaongezeka wanafunzi wakaongezeka. Kwa hiyo ikawa inatumiwa eneo la nje na eneo la ndani ya msikiti maarufu tunaita Masjid Hanafi ambao upo katika mtaa wa Kajificheni. Na aliendelea maalim kusomesha wanafunzi wa aina mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali katika mji wa Zanzibar, kutoka mjini, kutoka ng'ambo na kutoka sehemu mbalimbali, wote walikuja kusoma dini, elimu ya Qur'ani katika sehemu hiyo. Na aliendelea kusomesha hivyo maalim, na zaidi ilikuwa akisomesha Qur'an. Lakini kila siku zilipokuwa zinasonga mbele, basi madrasa ilizidi kutanuka na wanafunzi wakazidi kuongezeka. Kwa hiyo mpaka ilipofika katika miaka ya 80 ikawa eneo hilo halitoshi tena kusomeshea wanafunzi, ikabidi maalim awahamishe baadhi ya wanafunzi wake kuwapeleka katika msikiti Jibril, huko vile vile wakawa wanasoma. Kwa hiyo wakawa wanasoma katika Masjid Jibril na vile vile wakawa wanasoma katika jengo ambalo kwamba liko pembeni ya Masjid Hanafi ambalo kwa sasa ni maarufu inaitwa skuli ya Sunni. Lakini baada ya hapo katika miaka hiyo hiyo 80 kwenye 87 mpaka 88, Maalim Abdullah Bakathir alikabidhiwa na mwalimu wake Maalim Hamid bin Abdullah bin Haji ambaye ndio mwalimu wake alomsomesha, akamkabidhi vile vile madrasa inayoitwa Msikiti Baraza. Kwa hiyo Msikiti Baraza na Madrasati Nur zikawa sasa ni kitu kimoja, na zote zikawa chini ya uongozi wa Maalim Abdullah bin Abubakar Bakathir, Ustadh Murabbi. Na hali ikaendelea hivyo hivyo, usomeshaji ukawa ni Qur'ani na baadhi ya masomo madogo madogo kama tauhidi, fiqhi na vitu vidogo vidogo. Katika miaka ya 80 kuanzia miaka 85, madrasa hii ilipata walimu au geni, walimu wawili walitoka katika sehemu inaitwa Lamu, Kenya, wakaja katika Zanzibar, na walipofika hapa maalimu akawachukua wakaanzisha manhaji hapa katika Madrasatun Nur. Ukawa kuna mpango maalum wa kusomesha wanafunzi, ukabadilika ule mpango wa zamani na sasa hivi ukaanza mpango wa kusomesha kwa madarasa. Kwa hiyo Madrasatun Nur Islamia ikawa imegawika katika sehemu za masomo. Tunaanza na raudha. Raudha tunasema ni chekechea, halafu inakuja marhala tamhidia. Hii ni sehemu ambayo kwamba wanafunzi wanasoma juzuu lakini kwa irabu, na vile vile wakitoka katika marhala tamhidia, wakishamaliza juzuu na wameshaanza msahafu, basi hapo wanafunzi wanaingia katika madarasa, anaanza awalul ibtidai. Na ibtidai kuna madarasa sita kuanzia darasa la kwanza mpaka la sita. Kwa hiyo mwanafunzi anasoma katika sehemu hiyo ibtidai miaka 6, na masomo yanayosomeshwa ni masomo ambayo kwamba yako katika manhaj ya usomeshaji katika Madrasat An-Nur Islamia. Masomo yenyewe ambayo kwamba yanasomeshwa katika madrasa Qur'ani tilawa, Qur'an hifdhi, Qur'an ahkami, na vile vile kuna fiqhi, wanasoma fiqhi, wanasoma sarfu, wanasoma nahwu, wanasoma lugha, wanasoma akhlaq, wanasoma ulum alhadith na wanasoma mirath. Kwa hiyo kila mwanafunzi anapopanda juu basi na masomo yanaongezeka. Kwa hiyo wanafunzi wanapoanza awal ibtidai wanamaliza mpaka asadis, yani darasa la sita, na baada ya hapo mwanafunzi anapewa shahada ya kuwa kamaliza ibtidai. Na baada ya hapo mwanafunzi anaendelea katika kuanza mutawassit, na mutawassit anakaa miaka 3 hapo akisoma mutawassit. Na kama nilivyosema, kila mwanafunzi anapoendelea mbele basi na masomo yanaongezeka. Na takriban hivi sasa wanafunzi au madrasa inasomesha masomo takriban 16 kuanzia awalul ibtidai mpaka thalith mutawassit. Na Maalim Abdullah bin Abubakar Bakathir yeye mwenyewe ndiye alianzisha utaratibu huu wa kusoma kwa madarasa kwa kupitia kwa wanafunzi au kwa walimu waliokuja kutoka Riyadh Lamu. Na Maalim Abdullah bin Abubakar bin Abdullah Bakathir akaendelea na utaratibu huu wa kusomesha na akawafunza walimu wake utaratibu huu wa kusomesha, na mpaka leo basi utaratibu huu wa kusoma katika madarasa unaendelea, alhamdulillah. Maalim Abdullah Bakathir vile vile alikuwa akisomesha katika msikiti maarufu unaitwa Masjid Jibril wakati wa magharibi mpaka al-Isha, na wanafunzi wengi walipita katika mikono yake katika msikiti, ambao hawa wengine walikuwa hawakusoma madrasa lakini walisoma msikitini. Kwa hiyo Maalim Bakathir alikuwa akisomesha chuoni na akisomesha msikitini. Na vile vile Maalim Abdullah bin Abubakar bin Abdullah Bakathir alisomesha skuli vile vile, na alikuwa ni mwalimu wa skuli ya Hamamni na alisomesha kwa miaka kadhaa, na baadaye akawacha kusomesha pale alipopata nafasi ya kwenda kusoma katika nchi ya Saudi Arabia, na aliporudi basi hakuendelea tena kusomesha skuli. Kwa kuanzia mwaka 1967 Maalim Abdullah bin Abubakar Bakathir yeye ndiye aliyekuwa mwalimu mkuu na muasisi wa Madrasati Nur al-Islamia. Na Ilipofika mwaka 1998, Maalim Abdullah bin Abubakar Bakathir alimkabidhi madaraka haya ya kuwa mwalimu mkuu wa Madrasat An-Nur Islamia, alimkabidhi almarhum Ustadh Muhammad Majid Al-Haji ambaye yeye ndiyo alikuwa mudir katika Madrasat An-Nur Islamia kuanzia mwaka 1998, na akaendelea kuwa mwalimu mkuu mpaka mwaka 2000 alipofariki Ustadh Muhammad Majid. Basi nafasi hii ya mwalimu mkuu ikachukuliwa na Ustadh Khalid Muhammad Mrisho, na Ustadh Khalid Muhammad Mrisho naye alikaa katika nafasi hii mpaka katika mwaka 2018. Hapo nafasi hii ilichukuliwa na Ustadh Abdurrahman bin Sheikh bin Abdurrahman Al Habshy ambaye mpaka hivi sasa yeye ndiye mwalimu mkuu katika Madrasat An-Nur Islamia. Maalim Abdullah bin Abubakar bin Abdullah Bakathir amesomesha wanafunzi wengi ambao kwamba wameenea na wametapakaa katika dunia mbalimbali. Kwa hiyo kwa kusema ni kwamba Maalim Abdullah bin Abubakar Bakathir wanafunzi aliowasomesha basi wengi wametapakaa katika nchi mbalimbali, na wahuko wanafanya kazi hii hii ya kusomesha, wengine ndio kazi zao na wengine wapo katika sehemu mbalimbali. Na aghlabia ya walimu wanaosomesha katika Madrasati Nur Islamia ni wale wanafunzi ambao kwamba wamesoma hapa na baadaye wakamaliza kusoma na mwisho wake nao wanasomesha hapa kwa muda ambao kwamba watakuwa hawajazongeka na mambo mengine. Lakini alhamdulillah rabbil alamin, hivi sasa Madrasatu Nur Islamia ina walimu takriban 42 kike na wa kike na wa kiume, na Madrasatu Nur Islamia ina wanafunzi takriban 1280 wanawake na wanaume kuanzia ar-raudha mpaka thalith mutawassit. Na masomo ambayo kwamba yanasomeshwa katika Madrasatu Nur Islamia kama nilivyotangulia kusema ni Qur'ani tilawa, Qur'ani hifdhi na Qur'an ahkam. Na vile vile wanasoma fiqhi, wanasoma sarfu, wanasoma lugha, wanasoma hadithi, wanasoma ulumu alhadithi, wanasoma akhlaq, wanasoma na Kiingereza English pamoja na asarf. Kwa hiyo haya masomo yote yanasomeshwa hapa na wanafunzi wanaendelea kusoma, na alhamdulillah rabbil alamin, sasa hivi wanafunzi wote wa Madrasati Nur Islamia wako katika sehemu ya Ukutani wakitumia majengo mawili. Jengo la msikiti Baraza bado linaendelea kutumiwa, na vile vile jengo jingine ambalo kwamba limejengwa jipya pale ilipokuwa Mahad Bakathir, limejengwa jengo jipya, na hili vile vile linatumiwa kwa ajili ya wanafunzi wanaosoma kuanzia darasa la kwanza ibtidai mpaka thalith mutawassit. Na wanafunzi wanaosoma katika jengo hili tumewagawa kama vile walivyo kwa jinsia zao. Wanafunzi wanawake wanasoma wanawake peke yao, na wanafunzi wanaume wanasoma wanaume peke yao. Kwa hiyo alhamdulillah rabbil alamin, tumejitahidi na tunaendelea katika kufanikisha jambo hili ambalo kwamba wametuachia wazee wetu na walimu wetu, na mpaka hivi sasa alhamdulillah tunaendelea, na tunashukuru kwa wale wote ambao kwamba wanatusapoti, wanatuchangia, wanatusaidia kwa namna moja au namna nyingine katika kuhakikisha Madrasatun Nur al-Islamia inaendelea, na insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipeni kila la kheri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa walimu wetu waliotusomesha katika madrasa hii kuanzia Madrasatun Nur na mpaka msikiti Barza, tukianza na Maalim Hamid bin Abdullah bin Haji, kina Sheikh Said Hamadi, kina Sheikh Abdullah Muadhin, kina Maalim Hassan, wote hawa ndio waliokuwa wakisomesha katika msikiti Baraza. Na Mwenyezi Mungu inshallah awarehemu waliokufa huko walipo, na awape kila la kheri, na awape maisha marefu wale ambao kwamba wapo wanaishi katika dunia. Na vile vile Madrasatun Nur, yani tunaizungumza Madrasatun Nur tukizungumza na msikiti Baraza, imetoa wanafunzi wengi kabisa, na alhamdulillahi rabbil alamin, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia hivyo. Na hii sio nguvu zetu, bali ni taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa muassis wa madrasa hii Maalim Abdullah bin Abubakar bin Abdullah Bakathir. Mwenyezi Mungu insha Allah awape kila la kheri. Mwenyezi Mungu insha Allah na sisi tuliokuwepo katika kazi hii atutie nguvu, atupe na ustahimilivu na subira kubwa katika kuendeleza jambo hili mpaka Mwenyezi Mungu atufikishe pale ambapo yeye mwenyewe ametuafikisha, na insha Allah Mwenyezi Mungu awasimamishe wengine waje waliendeleze hili kama lilivyoendelezwa jambo hili miaka na miaka na miaka na miaka mpaka leo likaweza kuendelea. Basi na Mwenyezi Mungu insha Allah awape nguvu vijana, awape nguvu wanafunzi, awape nguvu walimu katika kusimamia jambo hili la kheri na kuisimamia dini ya Kiislamu. Kwa hiyo haya ni mambo machache ambayo kwamba nimeweza kuzungumza na kuyatolea ufafanuzi kidogo historia ambayo kwamba mimi binafsi yangu nimeisikia kutoka kwa mwenyewe Maalim Abdullah bin Abubakar bin Abdullah Bakathir, na hivyo ndivyo yeye mwenyewe alivyoweka mfumo wa usomeshaji, na mfumo huo wa usomeshaji mpaka leo unaendelea. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.